Mimi naitwa Gerald Waya. Gerald Waya.
Ndio.
Masogange ni mwanangu wa nne.
Ndio.
Na aliondoka ilikuwa 80 na ngapi ile, baada ya kufaulu shule alienda Sangu, alifeli shule, nikampeleka Sangu akasoma form 1 na form 2. Kabla hajamaliza form 2 alipachikwa mimba. Sasa mimi nikawa kwa kweli nikawa tumekosana naye kwa ajili ya swala hilo, akawa amekimbia, akaondoka kwenda Sangu kwa shangazi yake. Baadaye akarudi hapa akakiri kwa baba, kweli nilikosea na nini na nini. Nikamwambia bwana, mimi nimepoteza sana hela zangu, sasa mambo ya namna hiyo unajua unayofanya hiyo, unaonaje katika maisha yako? Akasema baba, nimekosea. Basi mtoto unamsamehe tu. Basi tumeona naye hivyo. Akarudi Dar es Salaam tena. Kwa mara ya mwisho Masogange alikuja msiba wa shemeji yangu mwaka 10 years zimepita. Hapa kama siku tatu kaondoka. Baada kaondoka kaniaga, mimi kwa naenda South. Ka South kule ndio nikapata tatizo la kwamba sio ameshikwa na dawa za kulevya. Baada hapo nikamuita, hili tatizo wewe unalionaje? Hapo na katika nchi ya watu, je, kupigwa risasi? Au baba nisamehe, nilikuwa na wenzangu sina nini na nini. Ile siku sio dawa, ndio unavyojua tena wasanii wao. Lakini nikamkanya tena, baada ya kumkanya akakubali, akasema baba mimi nimeacha. Basi ndio mpaka na juzi juzi ya taarifa zake za mwaka jana kukamatwa na polisi, nikawa nimezipata hizo, kukamatwa na polisi kwa ajili ya mahojiano, kwa ajili ya matumizi ya madawa ya kulevya. Toka hapo kwa kweli hatukuonana naye, nikawa mahakamani kule, nikawa namsihi kwamba bwana, kazi ile umeanza tena? Akasema hapana baba, nimesingiziwa tu, sio hivyo. Nyakati hizo ndo kaanza kuboresha nyumba kama unavyoiona hii hapa. Basi natosha kuboresha nyumba hii hapa, nimeboresha nyumba. Ya kuboresha nyumba ndio akatokea tena hayo matatizo yake. Sasa ndio akawa anamalizia, akalipa 1,500,000, akanipigia simu. Baada ya kumaliza matatizo yake akanipigia simu, baba mimi, nikampigia simu. Akaniambia baba, mimi nimeshamaliza ile kazi, naomba Mungu abarikiwe, lakini mambo haya naomba ukae chini uyafikirie, kama kwenye mashule usome vizuri. Nchi hii bwana sio kuchezea chezea mambo ya ovyo ovyo. Sababu mimi nimeacha sasa hivi nasali, naona poa. Baada ya wiki moja kutoka mahakamani nikapigiwa simu kwamba bwana naumwa. Nilikuwa siku gani? Akanipigia simu naumwa, nikamwambia naumwa nini? Akasema najisikia sijui mbavu zinaniuma. Nikamwambia kwa nini? Sasa basi nikamwambia bwana njoo Mbeya labda tuangalie. Sasa ugonjwa ile baba mdogo tu. Sasa juzi kwa tarehe 20 na ngapi? Tarehe 17, 16, nikapigia simu na dada yake kwa bwana hadi kisha lazwa. Tatizo nini? Na bahati nzuri tukaongea naye akasema je, nimeishiwa damu hii. Naongezewa damu, lakini usiwe na tatizo baba. Nikamwambia haya bwana, nakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Jana bahati nzuri simu yangu ikawa imeharibika. Ikaja nikazima laini kwa mtu, nikaweka laini nyingine. Nikawasiliana na yeye mwenyewe, nikampigia simu moja kwa moja yeye. Akaniambia baba bye bye. Mara ile simu sio kanyang'anywa na dada yake, dada akaanza kulia. Basi ndio hivyo. Kaanza kulia. Nimekaa nyumbani hapa kidogo, dada yake ndo kanipigia simu, Masogange ameshatotoka.
Kama Mungu alipanga bwana, hatuwezi.
Labda baba Masogange ni mtoto wangapi kwako katika familia?
Wanne
Na wako watoto wangapi jumla?
wako watoto sita,
Okay. Na wa kiume wako wangapi na wa kike wangapi?
mmoja
Okay. Masogange ni wangapi kwa mama?
na wa pili.
Okay.
Fariji tu kwamba bwana wewe, kama sababu unajua kwa nini mimi sili chakula, nimeishiwa damu, sasa baba najitahidi kula chakula tu. Sasa baba najitahidi kula, nikamwambia kama najitahidi kula, angalia vizuri. Ah, baba napona tu mimi napona, napona. Sasa hii ni majaliwa ya Mungu, kama labda alikuwa na ugonjwa toka mwanzoni au vipi, kwa kweli nashindwa kuelewa mimi. Kilichomkuta mpaka sija nimepigiwa simu kwambaje Masogange katutoka, Nilichanganyikiwa.